Kwa vijana tunategemea sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakutegemeeni sana katika nchi yetu, maana vijana ndo kila kitu. Kwa nichukue fursa hii kuwaomba sana vijana tuwe watulivu sana katika jimbo letu, tushirikiane sana na viongozi wetu katika kusimamia maendeleo ambayo tunayapata ndani ya jimbo letu, lakini kusimamia nchi yetu kwa ujumla. Kama nilivyosema, vijana kila kitu, basi mna uwezo mkubwa kwa kufanya jimbo letu libaki na amani na hatimaye nchi yetu kwa ujumla. Kikao chenu hichi cha baraza kimesadifu sana katika mwaka huu tunaoadhimisha mwaka wetu wa mapinduzi. CCM oye! Huu ni mwaka wa kuadhimisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Mapinduzi haya wazee wetu walifanya kazi kubwa sana ya kupindua baada ya mazila mengi ambayo walifanyia kwa muda mrefu. Na wamepiga kura mara nyingi wakiwa wanashinda, lakini wakashindwa kupewa nchi. Kwa hiyo hatimaye wakaamua sasa wafanye mapinduzi. Mapinduzi haya ni muhimu sana kwa taifa letu. Mapinduzi ambayo sasa ndio yametufanya tuwe huru. Kwa hiyo hapa utaona wazazi wetu walifanya kazi kubwa hiyo, haikuwa masahara wala mchezo, lakini sasa sisi tunakamilisha haya mapinduzi au tunayasimamisha mapinduzi haya kwa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo baada ya ule uandikishaji, manake lazima tukajitokeze kwenda kupiga kura. Ukisha kupiga kura, manake tayari umeshaadhimisha mapinduzi yetu matukufu, umeshalinda, umeshasimamia, umeshatetea. Lakini jingine, lazima nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wetu wa kitaifa, Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Dr. Ali Mohamed Shein, rais wetu wa serikali ya Zanzibar, kwa namna jinsi wanavyotekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Wote mmekuwa mashahidi, wamefanya kazi kubwa sana kule Tanzania bara, nadhani wote mnaona. Kupitia vijana sasa tulinde hii miundombinu ambayo inatengenezwa, hasa hizo barabara na vitu vingine. Tusimamie kwa dhati kabisa ili tuone kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Kwa jina naitwa Bahati Hussein Abdallah, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi jimbo hili la Mfenesini. Tukiwa na kikao chetu cha miezi 6 cha baraza la UVCCM jimbo la Mfenesini, ikiwa kina lengo la kuweza kutizama uhai wa chama wa jumuiya na kuweza kujipanga katika daftari la kudumu. Lengo la kikao hichi ni haswa kuweza kujadili mambo mbalimbali ya vijana na haswa kuandaa miradi ambayo itakayotukwamua vijana kiuchumi, tuweze kuandaa mipango ya baadaye, lakini pia tuweze kufanya miradi mbalimbali itakayotufanya vijana wa jimbo la Mfenesini tusiwe tegemezi. Kwani hivi sasa mambo mingi sana tunayofanya tunamtegemea mbunge na mwakilishi wa jimbo hili la Mfenesini, na wao ukiangalia kwamba wanakuwa na majukumu mengi ya kiwananchi na kichama kwa ujumla. Lakini sasa katika baraza hili leo vijana kwa pamoja tumeamua kuanzisha miradi ya mikoko. Miradi hiyo itafanyika katika fukwe zetu ziliopo Chuini, Kihinani na fukwe za Kama, ikiwa ni mradi ambao wa umoja wa vijana wa jimbo la Mfenesini, na mradi huu utakamilika tu pale ambapo tutakapofanya usajili na utaweza kutumiwa kiuchumi. Lakini pia tuna mpango mwingine ambao tunataka tununue viti na tuweze kukodisha ili umoja wa vijana sasa tuweze kujitegemea nyetu, na kama inavyosema serikali, sio kama kila kitu lazima kituajiri serikali. Kwa hiyo tunataka tukusanye vijana ambao wataweza kujiajiri wenyewe ili tuondoe msukumano katika ajira. Kila kijana akitegemea ajira serikalini, kiukweli serikali haiwezi kutumaliza na nchi yote kwa ujumla haiwezi kutumaliza.